Aya, watu wa NAROK, harambee! Your Excellency the Deputy President, na sijakosea nikisema Deputy President kwa sababu yule alichaguliwa 2022 ni Rigathi, yule mwingine ni fake ama sio fake? Huyo hata sisi hatutambui, si ni kweli? Nimekuja hapa na salamu za kutoka kwa kiongozi wa chama cha Wiper, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea salamu zake? Nataka nisikie mkinijibu nikisalimiana salamu ya DCP. DCP! DCP! Sasa DCP na Wiper wako kwa nyumba moja, si ni kweli? Na sisi watu wa Wiper tunasema komboa Kenya. Sasa nyinyi mkisikiza ground, tukishikana, si tutakomboa Kenya? Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Asante sana. Mimi nashangaa wakati Rigathi Gachagua anakutana na Kalonzo, wanasema yeye ni mkabila. Wakati Rigathi Gachagua anakutana na jamii ya Maa, wanasema ni mkabila. Lakini wale wa Sugoi wakikutana na watu wa Nyanza, ati wao sio wakabila. Ni wakabila pia, si ndio? Lakini mimi nataka kutangaza hii timu ya DCP na Wiper na wale wengine wote, tutaingia Kenya yote na hakuna mahali tutawacha nyuma. Mwisho kabisa, mimi nimetembea hapa na nimeshangaa. Nataka kuambia ni pole. Ile barabara nimekanyanga leo, mimi sijapitia barabara mbaya kama hiyo. Na mimi nashangaa, nyinyi mko na senator ati anakaa na Kasongo kila siku. Mko na governor anasema ni rafiki ya Kasongo. Hao watu, si hata hao ni one term? Hata hao tuwapatia nini? Harambee! Mungu awabariki, asanteni sana.
Niko na mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro, sema jambo.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Munyoro, nimetoka eneo la Kigumo, nipeleke salamu huko. Pili, tumesikia watu wale walifukuza Riggy G, wenye walipiga kura ya kumfukuza. Ati saa hii wanalialia, ati wanasema ati wasitolewe ile deputy aliwekwa. Sisi tunajali. Nyinyi mko huko ama mko DCP? Kaeni hapo, sisi tutasimama imara na Wamasai tuko pamoja. Sisi ni mashemeji, asanteni sana.
Mheshimiwa Edward Muriu kutoka Gatanga.
Haya, Malili, mmekuja hivi. Harambee! Harambee! Wacha nione kofia na fimbo ya one term, one term, one term, one term. Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Wakili Edward Muriu na nimetoka eneo la Murang'a County kule mlimani. Lakini nimeaibika kwa sababu nilikuwa nafikiria ati Kasongo anadanganya sisi watu wa mlima, kumbe hata nyinyi anadanganya. Kule kwetu Gatanga amekuja hapo akawaambia atawajengea mabarabara, hata wa leo ni ng'o. Nimekuja hapa nikakuta pia hata nyinyi hamuna barabara. Kasongo ni mwongozi muongo. Kasongo ni mwizi muuaji. Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Asanteni sana.
Mheshimiwa wa Starehe jijini Nairobi, Mheshimiwa Mwago.
Harambee! Harambee! Vijana mpo? Vijana fire! Kwanza kabisa nishukuru His Excellency the Sixth Riggy G kwa sababu leo umenileta hadi mashambani, mahali chakula ambayo inaenda marikiti. Ile soko ulipigania, nimeona mahali inatoka na nikaona umesema utaweka hiyo barabara lami ili ile chakula ifike na bei rahisi. Ya pili, vijana mpo? Mko tayari? Mko tayari? Mnajua sisi tumekuja hapa na chama ya DCP. Na sababu tumekuja na chama ya DCP ni kwa sababu zile chama zingine tunaambiwa vijana ni viongozi wa kesho, si ni kweli? Sasa tumeona chama ingine inatoa vijana, inawafukuza akina Sifuna, Babu Owino, si ni kweli? Tukiangalia UDA inapiga vijana risasi, lakini tukikuja kwa DCP tuko home, si ni kweli? Mimi Rigathi Gachagua amenidhaminia constituency ya Starehe pale Nairobi. Kama kijana ni ishara kuwa DCP inajali vijana, si ni kweli? Nimesikia kijana fulani akisema hawana ID. Hatuwezi enda kwa hii vita Bila ID card na bila voters card. Hiyo ndo risasi yetu na hiyo ndo bunduki yetu, na lazima kila mtu achukue kura na achukue ID card ili tupige Kasongo risasi ya kwenda Sugoi. Vijana fire! Vijana fire! Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Mawathe wa Embakasi South.
Harambee! Hapana, tuchamke kidogo. Harambee! Haya, tuseme harambee! Jina langu ni Mawathe, Musili Mawathe, MP Embakasi South Constituency na chama cha Wiper. Mimi nawapeni poleni sana. Mimi nilikuwa nadhania ni watu wa Mukuru peke yake ndio wamebaguliwa. Kumbe huku pia mko na shida ya mashamba. 37 kilometers. Hiyo rough road yote masaa 3.5. Poleni sana. Chini ya serikali ya United Opposition, chini ya Mheshimiwa Riggy G na Kalonzo Musyoka na wale wengine, tutahakikisha hii barabara imejengwa. Sawa? Tunaomba tafadhali tukae pamoja, sababu hawa jamaa wametuzoea kudanganya. Mambo ya education wametuangusha, mambo ya SHA wametuangusha. Kwa hivyo tuwe tayari kukomboa nchi yetu. Wangapi wanasema, nionyeshe kwa vijiji, wangapi wanasema tukomboe Kenya? Komboa Kenya, komboa Kenya, komboa Kenya. Asante.
Mheshimiwa Kimilu wa Kaiti.
Harambee! Kwa majina naitwa Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kaiti huko Makueni. Tumefika hapa tukiandamana Riggy G kwa sababu sisi tunasema one term, na tumefuatilia tukapata hii serikali saa hii tunaongea haitaki kutoa ID. Kama huko Ukambani saa hii ni miezi 6 na hakuna ID zinatoka. Tunakuambia wewe Ruto, tumekupatia siku 7, ID zote zitolewe kwa sababu tunataka watu wetu wapige kura. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni.
Asante. Mheshimiwa Victor Munyaka pale Machakos Town.
Harambee! Mimi naitwa Victor Munyaka kutoka Machakos. Ningependa kusema sisi Wakamba ni majirani wema wa Masai. Hata wakati iko kiangazi tunakubali Wamasai wanakuja huko Ukambani. Kwa hivyo sisi pia ni mashemeji pamoja na Wamasai kwa sababu tunaoana. Sio ni kitu mzuri? Ni kwa nini tunasema one term kwa Ruto? Kwa sababu wizi imekuwa project yake. Uongo imekuwa number 1 kwake. Ukabila imekuwa kubwa sana pande yake. Kila wakati anasema Riggy G ni mkabila. Lakini leo tunaona Riggy G ako hapa kwa Masai. Amepatia chairman Masai, amepatia secretary general Masai. Mimi Munyaka ni Mkamba, niko na yeye hapa. Kalonzo ni Mkamba, ako na yeye hapa. Matiang'i ni Mkisii, ako na Riggy G. Natembeya ni Luhya na ako na Riggy G. Lakini Malala ni Mluhya, ako na Riggy G. Sasa wakati huyu mtu anasema ati Riggy G ni mkabila, ukiangalia kwa serikali ya Ruto ameandika 80% watu kutoka kwa jamii yake.
Asante.
Between Ruto na Riggy G ni nani mkabila? Ni nani mkabila? Shetani afanye nini?
Asante.
Asante, asante.
Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni.
Harambee! Harambee! Kwa jina naitwa Susan Kiamba, mbunge wa Makueni, na tuko na furaha vile mmetukaribisha hapa. Yangu ni chache, nataka kuongea kama mama. Ukiona wakati msichana anataka kuolewa, uko na mtu wako umepanga mwanaume wa kukuoa, mmekuwa pamoja kama mkiwa vijana. Lakini wale watu wanaharibu uhusiano ni wale wanakuja wiki ya mwisho ukitaka kuolewa, wanakuja na sukari, pesa, nguo mingi, hata wanakuambia watakununulia kitu haionekani. Siku hizi nimeona sasa Wakenya tukitaka kujikomboa, kuna watu wanajipendekeza hapa, wamekuwa kama ndio wametoka kwa moon, hata wanapatia vijana pesa. Sasa wewe ukipatiwa pesa ya kuongwa, huyu mtu akikupeleka kwa nyumba utaona aje?
Bwana ni yule mnasikilizana ukiwa kijana, anakukubali ukiwa vile uko. Wamasai mtaenda na yule yule bwana kama Riggy G, yule umeongea mkakubaliana, ama utapatwa na yule wa barabara? Ukichukua bwana wa barabara, jiamini utapata ukimwi, jiamini utalala njaa, jiamini utachapwa. Hii vitu yote Kasongo anapatia watu wetu ni kuwapumbaza. Wakenya sio wajinga.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa Jessica Mbalu wa Kibwezi East.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East na chama cha Wiper. Riggy G, His Excellency, ni cousin yangu. Hi cousins. Kumbe hapa kuna wale wa mlimani. Wamasai tumeoana. Wasichana wetu wameolewa huku. Mumekuwa shemeji wetu. Masai, mashemeji wangu. Mkiniona si nakaa Mmasai mimi? Nakaa Mmasai. Niseme nimetembea huku kwenu. Haki ya paka. Sijaona barabara kama hiyo. Kilometers 25 hata za kwangu Kibwezi East sijaiona. Na nimeona cabbage nyingi pale kwa njia. Kenyans are suffering. Wakenya hawana chakula. Na chakula inaharibikia hapa. Cabbage ikitolewa hapa, ikiletwa kwetu, tunauziwa 120, 150. Hiyo ni kufinya wakulima ama si kufinya wakulima? Hii barabara ikitengenezwa, na najua Riggy G na timu yako, Kalonzo Musyoka akiwa ndani, tutaitengeneza na mtakuwa mnaweza kuuza cabbage zenu, mboga zenu, vitu kutoka shambani kwa bei ya juu, na mtafaidika na vijana wetu watapata kazi.
Asante.
Ya mwisho, tuko na Kalonzo Musyoka na timu tukiongozwa na Riggy G. Na mkituona tunakuja kuwaambia tuko tayari. Kalonzo Musyoka ako tayari. Ako na nia. Ako na akili. Akishikana nao viongozi. Kwa hivyo tuko sawa, tuko tayari, tutatembea kila pahali. Thank you, Riggy G.
Asante. Senator Dan Maanzo, Senator wa Makueni.
Niseme ya kwamba Mheshimiwa Kamwaro ni rafiki yangu sana, na kwa muda mrefu alitembea na sisi kwa chama ya Wiper, na Wiper na DCP wanafanya kazi pamoja. So wakati mmoja alitetea nyinyi, akakamatwa, akafungiwa kule, nikakuja nikamtoa. Pia tukiwa na wakili Njiru, sisi tulimtetea dhuluma. Niseme ya kwamba ile ODM ya Mombasa nimeona ikisema ati Riggy G ni mkabila. Wao wanaona ati ile cheche kidogo iko kwa macho yake na waoni ile gogo kubwa iko kwa macho yao. Wanajifanya hapa ati wanataka kufanya kazi na Ruto. Ruto angekuwa si Rigathi Gachagua? Si Rigathi Gachagua ndio amemfanya rais? Sasa kama Rigathi Gachagua alitendewa mabaya, nani anawadanganya ya kwamba watakuwa sawa? Kama sisi tuko na Kenya yote, tunasonga mbele na tumeona ile madhara Mheshimiwa Ruto amefanya. Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sisi tutafanya. Harambee! Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa James Gakuya, mjumbe wa Embakasi North na anawania kiti ya gavana katika jiji la Nairobi.
Harambee!
Yangu tu ni machache niseme, meli ambayo inaongozwa na Riggy G ni meli ya kurudisha Kenya kwa reli, na mimi yangu ni kuwauliza, hii meli muishikilie ili tuweze kubomoa huyu muongo, huyu mkora, huyu mporaji wa Afrika. Yeye kazi yake ni kupora mashamba. Gachagua amezungumzia mashamba, amesahau kule Ruai, kule Ruai Nairobi, ekari 2,000 imeporwa na Uhuru alikuwa ameirudisha. Hawa waliporudi wakachukua usukani, yeye akarudisha shamba kwake, na tunamwambia hiyo shamba kwa sababu ni mali ya umma na ni mali ya Nairobi County, tukichukua usukani hiyo shamba na tutairegesha asubuhi na mapema. Mimi nikifunga ni kusema Wamasai tuko na wengi kura Nairobi. Wale ambaye ni wapiga kura kule Nairobi, msikubali warudishe kura hapa Ucha. Na wale marafiki zenu wako Nairobi, murache wachukue kura Nairobi, na nyinyi mchukue kura vijana, kwa sababu bila hiyo silaha tutakuwa kwenye tabu. Kwa hivyo yangu ni kuwasisitiza kwamba tuchukue kura kama tunataka mabadiliko, na hii barabara tunasema itaundwa tu kama tutapiga kura tuangushe serikali ya William, tuchukue usukani. Asantini sana.
Asante. Niko hapa na msichana mrembo kutoka Kirinyaga. Mnaona huyu? Vijana mpo? Huyu sijauza. Vijana muko tayari? Muko na ng'ombe? Eh? Sasa vijana, huyu mrembo na ako na mshahara wa milioni 1, mtawezana? Mimi nitapea huyu msichana kwa Masai, lakini lazima uhamie Kirinyaga, mkae huko ndio aendelee kuhudumia watu ya Kirinyaga. Anaitwa Gacheri. Mwambie Gacheri hai. Vijana mko? Nipatie nyinyi namba ya simu. Haya, andika 0722 5106 0708. Haya, endelea Gacheri.
Watu wa NAROK enda soba, mko salama? Mimi naitwa Gacheri, mimi ndio mama county wa Kirinyaga. Na mimi nimefika hapa, nimeona ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnajituma, lakini mna tatizo ya kuibiwa mashamba yenu. Na mimi kama wakili najua sheria na haki ya kwamba kama ardhi ni yenu, hamfai kunyanyaswa. Mimi namuomba huyu wakili wenu ambaye mtapea kazi ya mbunge mwaka wa 2027, Martin Ole Kamwaro, aende kotini ahakikishe ya kwamba mashamba ya Wamasai wamerudishiwa. Tena niwaombe vijana, kwenye ballot lazima tukue na kura zetu. Mtachukua kura? Gen Z mpo? Kama tunataka kuleta mabadiliko lazima tuchukue kura na lazima tujitokeze kupiga kura. Nikimalizia, kuna mrembo hapa nimeona anaomba kiti cha woman rep, msichana ambaye ni mchanga sana, ameniambia anaitwa Lemayan. Mimi naomba huyu msichana msiangalie umri, muangalie kama anaweza kwenda kule bunge awatetee. Sawa sawa. Watu wa Kirinyaga walinipa kura nikiwa mchanga, na mimi hata sasa hivi ndiye woman rep ambaye ameongoza kwa miaka 3 kufanyia watu kazi nchini Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Vijana mtanipanga? Ng'ombe iko? Iko? Nani nataka hii mrembo? Nani nataka hii mrembo? Eh? Wewe. Kuja. Kuja wewe. Wapi? Wapi huyu Gacheri? Wewe kwa shikanisha huyu na haya. Ena mwanze kuongea. Haya. Haya, ondoka, shika hii. Tupendane tusipendane? Wapendane wasipendane? Si lazima tuanze kupendana? Si leo ni siku ya Valentine? Si nimekuja hapa? Kwani nitawacha nyinyi bure? Na huyo mrembo ni wakili, ni mjumbe, mshahara wa milioni 1. Sasa hiyo kijana wagawanye mshahara nusu. Wagawane nusu. Haya, tuko na Mheshimiwa Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha.
Asante sana, Your Excellency. Watu wa Narok, soba. Hamjambo. Mimi ni jirani wenu hapa karibu. Na niwapongeze pia kwa sababu Riggy G nilituma Narok tukatafute kiti ya MCA na watu wa Narok wakatupatia. Sisi ndio tulizunguka Kenya hii tukiongea mambo ya Kasongo, akiwahadaa sana sana nyinyi youth, ya kwamba kazi itapatikana. Kazi iko ama haiko? Sasa ndiye anasema mpigwe risasi mguu, si ndio? Ati upigwe risasi uende, ukiendanga hospitali, ukiingianga jela. Nilisema hivyo, akanishika na akanipeleka korokoro. Lakini nitasema watu wa Masai, ile mambo mlidanganywa na inaona kama mmesahau. Mliambiwa serikali yake itawawekea bima ya ng'ombe zenu, ati ndio zikikufa kwa kiangazi mnalipwa. Mmesikia hiyo bima mahali? Mmesikia? Sana sana vijana, hii ni vita yenu. Nyinyi ndio mko na kesho, na kesho yenu mtaitafuta sasa na kura na kipande na kupiga kura kwa United Opposition, wale hii timu itatupatia, si ndio? Lakini kwa hii mkutano tumekubaliana ni Kamwaro. Niguo? Ni Kamwaro. Mutikenyonie. Mutikenyonie. Asanteni sana vijana, this is your election. You must come out. God bless you.
Thank you. Tuko na senator wa Laikipia ambaye anakaa na Wamasai pale Laikipia North, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Sova. Enter sova. Ayayayayaya. Munatokeaga namna hii? Na mumeamua. Mumeamua Kasongo aende. Kasongo aende. Aende. Nyinyi sioni kama mnataka hii mtu aende. Mwizi aende. Mwizi aende. Mwizi aende. Muuaji aende asiende? Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo aende asiende? Amesema ya kwamba ati sisi hatutakuja Narok. Tumefika Narok, hatujafika? Tumefika, hatujafika? Nyinyi mko DCP ama mko na mpango ingine? Harambee! Harambee! Nikifika nimetoka na salamu ya Laikipia. Wamasai wa Laikipia wakaniambia, "Wewe Kinyua, ukifika Narok, uulize watu ya Narok kama wako DCP." Nyinyi mko DCP? Nionyesheni na mkono, nionyesheni na mkono, nionyesheni na mkono. Nikifika Laikipia niwaambie, nyinyi mmeamua Kasongo aende. Unajua, huko Laikipia tulikuwa tumeambiwa mambo ya bottom up. Na bottom up ni kusema bottom iende up. Na bottom ikienda up, ile iko kwa mfuko inamwagika. Ikimwagika, wheelbarrow inachukua, inaenda na ile imetoka kwa mfuko. Harambee! Harambee! Haki ya Mungu, Riggy G, mimi kutoka kuumbwa sijaona barabara mbaya kama hii nimeona hapa. Haki ya Mungu, kutoka kuumbwa. Hata nimejua kwa nini nyinyi ni watu wazuri. Hata shetani mwenyewe hawezi kuja hapa, kwa sababu hii barabara haiwezi ikapitika. Lakini nyinyi mkipigia Kamwaro kura, mkipigia Kamwaro kura aende bunge na mchague Riggy G kura yote, nyinyi barabara itatengenezwa. Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, abariki asinsahau hata na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Niko na senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Asante. Wamasai mpo? Wakikuyu mpo? Mnaishi kama jamii moja? Hebu nisalimieni salamu za one term, one term, one term. Kule kwetu Murang'a wanasema ni one term. Hapa mnasema aje? Mnasema aje?
Na simuinue mikono aone, aone, aone. Mimi nataka niseme asante, Your Excellency, kwa kunipa fursa hii. Nataka niseme kwamba hii barabara ni lazima iwe ni jambo ambalo linafaa kufikiriwa na Wakenya wote sasa. Lazima Kasongo apatie Wamasai barabara hii kwa sababu ni mbaya. Na kwa sababu yeye amesema kwamba anaanza kujenga barabara kupeleka kwa mashamba yake, tumuombe Your Excellency, please, for once, before you construct any other road to your shamba, jengea watu wa eneo hii barabara yao. Mnasema aje? Ijengwe isijengwe? Pili niseme kama vile His Excellency amesema, amekuwa akisema kwamba watu wengine ni wezi, lakini yeye ndiye mwizi wa mahindi. Mpaka alipokuwa waziri wa agriculture wakati wa Kibaki akaiba mahindi mpaka akafutwa kazi. Na kwa hivyo yeye hafai kuzungumza kuhusu wizi kabisa kabisa. And Your Excellency, huyu jamaa anamaliza misitu yetu. Nimepitia kule msitu wa Aberdares, hakuna miti kabisa, anakata akipeleka katika kiwanda chake kule Eldoret. Mnasema aende asiende? Your Excellency, kuna mrembo mmoja anapigania kiti cha Woman Rep Murang'a na ni yeye tu amefika, anaitwa Pelagia Muthoni na ndiye huyu. Sema jambo tafadhali.
Asanti. Habari zenu? Mko salama? Hebu nisalimie, nisalimie. Naitwa Pragia. Pia huyu mwingine ni Pragia. Woman Rep Murang'a County. Asanteni sana.
Asante, thank you.
Mbarikiwe sana. Thank you.
Tuko na senator wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Harambee! Wamama hai. Gen Z mpo? Gen Z ya chu. Kuna jambo moja tu nataka niseme, Your Excellency. Unajua kijiko hakijui ladha ya supu. Na inawezekana mwenda wazimu ajuangi ako na wazimu. Mwenye kutudanganya kila siku huenda akawa ako na kasoro ya kiakili na ndio maana hawezi maliza uongo yake, ama sio? Halafu niseme jambo lingine. Wao wanaona barabara kama hizi wanaona ni za kwenda Singapore. Sisi tunaona barabara kama hizi tunaona ni za kumpeleka Sugoi. Harambee! Harambee!
Haya, niko na our newborn, mtoto wa kwanza wa urafiki wetu kwa DCP, Mheshimiwa Douglas Maskonde.
Asante sana, the sixth President of the Republic of Kenya. Wananchi wa Enesambala yenda soba. Emairorokinoto ilepie ng'udisin, ilepie ng'udisin, ilepie ng'udisin. Ashe oleng. Your Excellency, kwanza kabisa mimi nakwambia happy Valentine. Karibu sana hapa Narok. Sisi jamii ya Wamasai tunakushukuru sana kwa mapenzi ambaye uko nayo katika jamii ya Wamasai, kwamba siku hii ya leo ambaye ulipaswa kuwa na Pastor Dorcas na familia yako, wewe uliitoa uje ukae na jamii ya Wamasai, utembee barabara zaidi ya kilomita 100 yenye vumbi na mashimo, uje hapa kusikiliza shida zetu. Hebu tuone makofi ya Mheshimiwa His Excellency. Tunakushukuru sana. Jambo la pili, His Excellency, mimi nataka kuongea na hawa ndugu zangu. Nasema asante kwa sababu wakati ule tulikuwa vita pale Narok, nyinyi mlisimama na mimi. Na leo hii tumekuja tena. Hiyo ilikuwa kionjo, si ilikuwa kionjo? Safari sasa imeanza. Nataka nyinyi vijana, kila mtu aende atayarishe silaha yake. Chukua kitambulisho, enda register kama mpiga kura, ili wakati His Excellency atasema sasa tuende vita, sisi wote tukue tuko tayari. Tuko pamoja? Hebu tuone kama tuko pamoja. Asante. Ya mwisho, His Excellency. Ya mwisho, His Excellency, naomba kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nikikuangalia hii kiti ya Narok North iko katika roho yako sana. Mimi nataka kuomba hivi. Nataka kuomba His Excellency, ndugu yangu, my very able deputy SG, na ndugu yangu mwingine ambaye ni tumbo moja na yeye, na jamaa katika clanism ya Narok inapiga siasa na pattern, aende amkaishe chini,
Na wewe na wazee hawa Altaro Sero, amu katii taa nanu tayari paang'or intae amu kitang'oro esidai. Itoning'o? Tenaa orpuya nikincho ake dera amu kaisho taa nanu kura amu atang'oro esidai. Naa atang'oro ng'ole sininche kuldo. Anaa eme nejia? Emetii ng'ole olashe lai Parsen lang'ariekina? Bas, kaomon ake tenkanyit. Nchoo epuo kulo payiani aton teidie toltoip. Nening'ong'o. Neyakini iyiook oltung'ani obo amu ore sininye ilo netii DCP. Jambo langu la mwisho, His Excellency, hawa candidates wako